Okay. Actually, timu ambayo ilikuwa imecheza jumla ya mechi 8 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara bila kufungwa ilikuwa ni Yanga ambayo inanolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Miguel Gamondi. Sasa swali ikawa ni kwamba watu wakawa wanauliza Yanga inafungwaje? Yaani imagine imecheza jumla ya mechi 8 haijafungwa bao na timu yoyote ile ambayo ilikutana nayo. Na langoni alikuwepo Djigui Diarra kwenye jumla ya mechi 7 na mechi moja alikuwepo Khomeini Abubakar. Alikuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Coastal Union. Coastal Union ya wapi hiyo? Ya Tanga. Okay? Ya Tanga. Komen mchezo wake wa kwanza anakomba dakika 90 akitoka na clean sheet yake ya kwanza msimu wa 2024-25. 2024-25. Sasa mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo dhidi ya Singida Black Star ambao walikwenda kucheza visiwani Zanzibar, na kwenye mchezo huo Diarra akarejea langoni, wakapata ushindi wa bao 1-0, ambapo bao lilifungwa na Pacome Zouzoua ambaye alimtungua kipa namba 1 wa Singida Black Stars Metacha Mnata. Mchezo wa kwanza Yanga inafungwa ilikuwa ni uwanja wa Azam Complex. Azam Complex ilikuwa ni dhidi ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Hawa walikuwa nyumbani. Baada ya dakika 90 bao wakasoma Yanga 0-1 Azam. Bao likifungwa na Gibril Sillah, ilikuwa dakika ya 33. Kumbuka wakati Sila anatoka kufunga bao mbele ya Azam ni dakika 2 zilikuwa zimepita alipokosa kumfunga Djigui Diarra kwa pigo la kichwa. Kilichotokea kwenye mchezo ule ni kwamba Yanga kwanza mchezaji wao mmoja alionyeshwa kadi nyekundu ambaye anaitwa Ibrahim Bacca, ilikuwa dakika ya 21. Dakika ya 21 onyeshwa red card baada ya kumchezea faulo Saduni. Ndipo mwamuzi ambaye alikuwa kwenye mchezo huo Ahmed Arajiga akamuonesha kadi nyekundu. Baada ya beki huyu kuondoka, maana yake hapo mfumo ukawa umebadilika, ndipo ambapo Yanga ikaruhusu bao lake la kwanza dakika ya 33. Haimaanishi kwamba kuondoka kwa Bacca ndiko ambako ikasababisha Yanga ikafungwa. Ni ile spidi na maamuzi ya haraka ya wachezaji wa Azam FC katika kutumia nafasi ambazo walizitengeneza, kwa sababu wakati huo wakati Bacca anaondolewa kwenye huo mchezo, kumbuka kulikuwa kuna beto kubwa ya wachezaji wa timu zote mbili. Hizi timu zote mbili unazungumzia Yanga na Azam, ni timu kubwa ambazo zina wachezaji wakubwa wenye viwango vikubwa. Ndipo ambapo haikuwa bahati kwa Yanga kubaki na clean sheet kwenye mchezo ule. Na mchezo wake wa pili kuja kufungwa tena ilikuwa ni Yanga 1-3 Tabora United. Tabora United hii. Sasa hapa kuna sababu nyingine ambazo zikasababisha Yanga ikafungwa mchezo. Kwanza, kwenye eneo la ulinzi Bacca hakuwepo, alikuwa na kadi nyekundu. Jobu hakuwepo, na huyu alikuwa na adhabu ya kadi za njano alikuwa anaitumikia. Kwa hiyo mpango kazi wa kikosi namna ambavyo ulikuwa pamoja na siku ambavyo ilikuwa. So tunasema kwamba Tabora United siku hiyo waliweza kuwa bora kwa kutumia nafasi ambazo walizipata, kwa sababu Yanga ilipata nafasi zaidi ya mbili. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni kwa kupitia Kennedy Musonda, alafu nafasi ya pili ilikuwa ni kwa Aziz Ki ambaye huyu alipata pigo la penalti dakika ya 45 akakosa. Sasa baada ya Aziz Ki kukosa penalti, Tabora United wao wakapata nafasi wakafunga bao la pili, na bao la tatu likafungwa na Nelson ambaye huyu alifunga dakika ya 77. Kwa maana hiyo, ili kuifunga Yanga ni lazima kuhakikisha nafasi ambazo unazipata kwa wakati huo unazitumia vizuri, na Ukipata nafasi ya kumwadhibu, umwadhibu mpinzani wako. Ndivyo ambavyo ilitokea kwenye mchezo huo ambapo Djigui Diarra amekuwa ni mchezo wake wa kwanza kwa msimu 2024-25 kufungwa zaidi ya mabao matatu kwenye mchezo mmoja, kwa sababu mchezo wa kwanza alifungwa bao moja dhidi ya Azam FC, na mchezo wake wa kwanza kufungwa mabao mengi ilikuwa ni dhidi ya Tabora United. Kwa maana hiyo Tabora United wao waliweza kutumia nafasi ambazo walizipata, na Yanga nao nafasi ya moja walioipata kwa kupitia Clement Mzize na wao wakaitumia. Hivyo Yanga inafungwa ikiwa timu pinzani itatumia nafasi ambazo inazipata, lakini kwa kuhakikisha kwamba inakuwa makini sana, kwa sababu Yanga kwenye eneo la ukabaji na eneo la viungo na washambuliaji wako vizuri, licha ya kwamba wanaona wanapata ushindi wao ni 1-1-1 kwa msimu wa 2024-25, lakini timu ambao walifunga mabao mengi ilikuwa ni dhidi ya Pamba waliposhinda jumla mabao 4-4-0. Kumbuka ndio hiyo hiyo timu ilifunga pia Simba kwenye Kariakoo Derby kwa bao moja. Kwa maana hiyo Simba na wao walishindwa kuifunga Yanga kwa msimu wa 2024-25. Yanga ni mabingwa watetezi, walimaliza na pointi 80 msimu wa 2023-24. Safari hii baada ya kucheza mechi 10 wamekusanya jumla ya pointi 24, tofauti ya pointi moja na Simba ambayo ina pointi 25, zote zikiwa zimecheza jumla ya mechi 10. Kwa hiyo unaona kwamba bado Yanga ina nafasi ya kutetea ubingwa wake na Simba pia ina kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba inaweza kutoa ubingwa ambao uko mikononi mwa Yanga, ambayo hawa wakiwa wanasema wakiwa na jambo lao huwa wanapambana kulipambania. Yanga inafungwaje? Kwa kutumia nafasi ambazo utazipata kwa umakini hasa. Ukipata nafasi moja itumie, ukikosa usipoitumia wao wana uwezo wa kukuadhibu. Ndivyo ambavyo mpira uko hivyo. Mpira una maajabu mengi, mpira una vitu vingi sana ambavyo tutazidi kujifunza hapa kupitia kwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be. Shukrani sana.